So yesterday was a very beautiful day as six novices of the Sisters of Mary made their first profession, while seven junior professed members of the Sisters of Mary made their perpetual profession. They committed themselves fully to the service of Christ in the church. And it was a colorful celebration which was presided over by the nuncio, who is the representative of the Holy Father in Kenya. So you can imagine that we had the opportunity to also receive the special blessing from the Holy Father. We were privileged to receive it yesterday. And the same yesterday, we also got to launch the year of Jubilee, as the church has directed. 2025 is the year of Jubilee. Pilgrims of Hope, together in prayer. Here the brides and the priests, together with the council members, the bishops and the nuncio, were on the opening procession of Mass. So enjoy the first part of the Mass.
Nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Miguu yangu imekwisha simama, nimshangilieni mwabudu yeye. Miguu yangu imekwisha simama, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Katika malango matakatifu, nimshangilieni mwabudu yeye. Katika malango matakatifu, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Hakika Bwana ametamalaki, nimshangilieni mwabudu yeye. Hakika Bwana ametamalaki, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho, nimshangilieni mwabudu yeye. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye. Nimeingia nyumbani mwa Bwana, nimshangilieni mwabudu yeye.
Waliponiambia na twende, furahi sana waliponiambia na twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, nitakushukuru mbele ya miungu kuimbia zaburi, nitakushukuru. Nilifurahi sana waliponiambia, furahi sana waliponiambia, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende. Nitakusujudu katika nyumba yako, nitakushukuru, nitalishukuru jina lako e Bwana, nitakushukuru. Nilifurahi sana waliponiambia, furahi sana waliponiambia, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende, nyumbani mwa Bwana twende. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana. Nitajongea altari ya Mungu, Mungu wa roho ya roho yangu. Mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako nitafurahi kwako Bwana.
Sote tuketi. Kwa heshima kuu ya His Excellency Herbetus van Megen, the Apostolic Nuncio to Kenya, twamwalika Baba Askofu Jimbo Katoliki la Kakamega kuwasilisha taarifa makaribisho. Baba Askofu Joseph Obanyi Sagwe.
His Excellency, the Apostolic Nuncio, Bart Van Megen, the Apostolic Nuncio to Kenya, and also the permanent representative of the United Nations, the UNEP, to Right Reverend Philip Sulumeti, Bishop Emeritus of the Diocese of Kakamega, the Vicar General, the Reverend Fathers, the Deans, the guests who have arrived from different parts of this country and outside, and especially from Uganda. Our Mother, Superior General, Mother Josepha Atswele, and her council, the Sisters of Mary of Kakamega, and other members of the religious communities, men and women, and our candidates today, those who are going to receive their first profession And those who are going to make their perpetual vows, the parents, friends, relatives, and people of goodwill. And of course, under in this parish of the Sacred Heart, Mukumu, guided by the Father in charge, Father Paul, and all the people of God. God is good. We are pilgrims of hope, together in prayer. I wish now to take this opportunity to make a very special welcome on behalf of the Catholic Diocese of Kakamega, under which the Sisters of Mary of Kakamega are based, and to express our deep gratitude to His Excellency, being the month of January, that we are able to host him here is a grace. Being the year of the Jubilee 2025, it's a year of grace. Having the opportunity to witness the vows that are being given by these young ladies is a grace. Therefore, the diocese considers this a very moment of great blessings, both to the congregation and to the diocese. And therefore, I wish to take this opportunity in a very special way to welcome Your Excellency to lead us in Mass. Welcome. Moja. Karibu. Mwakilishi wa Baba Mtakatifu, tuongoze katika misa takatifu. Thank you.
Tusimame wote.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Thank you, my Lord Bishop, the Bishop of Kakamega, Joseph Obanyi, for inviting me to preside over this special occasion for the congregation of the Sisters of Mary of Kakamega, where a number of members will do their first profession, others will come to their perpetual profession. A very special day, a key moment for the congregation. And we have heard, as it was mentioned by the Bishop of Kakamega, that it's not only about the congregation today, but we're also already celebrating the Jubilee year. Pilgrims of Hope, united in prayer. Pilgrims of Hope, united in prayer. Pilgrims of Hope, united in prayer. And today we are united in prayer as we are about to start this Holy Eucharist, because it is out of prayer that we can be pilgrims of hope. And that is true especially for the young women who will do their first profession, their perpetual profession today. They are pilgrims of hope because what the future is going to bring, nobody knows. Going with God, going through life is an adventure from day to day, from hour to hour, from minute to minute. This morning you might be healthy, this afternoon you're sick, today you're happy, tomorrow you're sad. Life is full of challenges. Life is an adventure. But with hope and trusting in the mercy of God, trusting in His presence among us, that we are able to go forward, that we do not lose hope, that even in the most of adverse circumstances, we continue as religious, by the way, also as priests, as bishops, but as people of God first and foremost. At the beginning of this Eucharist, as we put our hope in the Lord, who will save us from darkness, sin, and death, we want to turn to Him and confess to Him at times our despair, our lack of faith in Him, our lack of commitment, our lack of love, and we ask the Lord for pardon and strength. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustawarisha kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tukufu kwa Mungu na amani duniani kwa watu aliowaridhia, kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, twakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo mwana pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, tuhurumie, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi, ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana uliye juu kabisa, Yesu Kristo katika utukufu, pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu. Amina, amina, amina.
Tuombe. Ee Mungu, umependa neema ya ubatizo isitawi katika watumishi wako hawa kwa nguvu kubwa, ili fuate nyayo za mwanao kwa karibu zaidi. Uwajalie wafuate daima ukamilifu wa kiinjili, na hivyo waongeze Utakatifu wa kanisa na kuimarisha nguvu yake ya kitume. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala na katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Haya, mpendwa wangu anakuja, akinepa kupitia milimani. Mwendo wake wa mbio milimani, anaruka vilima. Mpendwa wangu ni kama paa au kama swala. Nimemwona anasimama nyuma ya kiambaza, anachungulia dirishani, anapeleleza mlangoni. Mpendwa wangu ameanza kunena, ananiambia, simama wewe mpendwa wangu, uliye mzuri na uje. Tazama, wakati wa baridi umepita, masika yamekwisha, imeondoka. Maua yametokea katika nchi, katikati wa nyimbo umefika. Sauti ya njiwa imesikika katika nchi yetu. Mtini umetoa maua yake. Mizabibu imechanua na kutoa harufu yake nzuri. Simama wewe mpendwa wangu, uliye mzuri sana. Njoo, ewe njiwa wangu, umejificha katika ufa wa mwamba, katika shimo la mawe. Ee, ulioonyesha uso wako, nisikie sauti yako. Sauti yako ni tamu, na uso wako mzuri. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama Bwana, nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nalimgoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikuizuia midomo yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, unajua. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Ndugu, nawasisitizia kwa ajili ya huruma ya Mungu, mwitoeni miili yenu kuwa sadaka iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada iwafaayo. Msijilinganishe na nyakati hizi, bali mwongoke na kurekebisha mawazo yenu, muweze kupambanua atakayo Mungu. Kilicho chema, chenye kupendeza na kikamilifu. Kwa nguvu ya neema niliyojaliwa, ninawaambieni kila mmoja wenu, msijikadirie kupita kiasi kiwapasacho kujikadiria, bali jikadirieni kwa kiasi, kwa kadri ya imani Mungu aliyomgawia kila mmoja wenu. Kwa maana kama tulivyo navyo viungo vingi katika mwili mmoja, lakini viungo vyote havina kazi moja. Ndivyo sisi tulio wengi na mwili mmoja katika Kristo, na kila mmoja ni kiungo kwa mwenzake. Basi tunavyo vipaji mbalimbali kadiri ya neema tuliyopewa. Mtu akiwa na kipaji cha unabii, usemi wake ulingane na imani. Mtu akiwa na kipaji cha utumishi, basi atumikie. Na mwenye kipaji cha ualimu haelimishe. Mwenye kipaji cha faraja afariji. Mwenye kutoa kitu atoe kwa unyofu. Aliye msimamizi afanye bidii. Mwenye kufanya matendo ya huruma afanye kwa uchangamfu. Upendo usiwe na unafiki. Chukieni yaliyo maovu, shikilieni yaliyo mema. Mupendane kwa upendo wa kindugu. Mshindane katika kuheshimiana. Msilegee katika bidii. Muwashe roho, mtumikieni Bwana. Furahieni katika matumaini. Muwe na subira katika matatizo.
Salini daima. Wasaidieni wateule wakiwa na shida. Mpende kuwakaribisha wageni. Neno la Bwana.
Kwa maoni yangu, yote ni kama takataka. Bora nimpate Kristu na nikae ndani yake.
Bwana hawe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mtu akitaka kuwa mfuasi wangu, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuase. Kwa maana mtu akitaka kusalimisha nafsi yake ataipoteza, lakini mtu apotezaye nafsi yake kwa ajili yangu ataipata. Kwani amfaa mtu nini akipata dunia yote na kupoteza nafsi yake? Au mtu autoe nini afidie nafsi yake? Kwa maana Mwana wa mtu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika wake. Hapo atamlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Injili ya Bwana.
Tuketi.